Toka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, ulipokaa pamoja nao, nchi ilitetemeka, mbingu zilidondoka. Aleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nanyi.
Viwe pia nawe.
Karibuni katika misa hii ya Alhamisi tarehe 23. Tunaomba leo tuweze kuangalia maisha ya hawa mitume wa kwanza. Neno la muhimu sana ambao tunalisikia ni kwamba afadhali sisi kumheshimu Mungu kuliko kumheshimu mwanadamu. Mara nyingi tunawaheshimu wanadamu, tunakosa kumwona Mungu. Tujute dhambi zetu ili tuweze kutoa misa hii kwa njia inayostahili. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na kutufikisha kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. E Mungu mwenye huruma, utujalie kila wakati tuzione baraka ziletazo na sikukuu ya Pasaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Karibuni kwa somo la kwanza.
Karibuni kwa somo la kwanza, linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5. Siku zile wajumbe wa baraza la Sanhedrini waliwaleta mitume na wakawaweka barazani. Naye kuhani mkuu akawahoji, kuwakataza tumewakataza kabisa kufundisha tena kwa jina hili. Lakini tazama, mmejaza Yerusalemu kwa mafundisho yenu, na mwataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu. Petro na mitume wakajibu, sharti kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu amemfufua Yesu mliyemtundika ninyi msalabani na kumuua. Huyo Mungu amemtukuza aketi kuume kwake, awe Bwana na Mwokozi, ili awajalie Waisraeli kuongoka na kuondolewa dhambi. Mashahidi wa mambo haya ni sisi na Roho Mtakatifu ambaye Mungu huwapa wote wenye kumtii. Waliposikia hayo, walighadhabika, wakanuia kuwaua. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: maskini huyu alilia, naye Bwana akamsikiliza.
Maskini huyu alilia, naye Bwana akamsikiliza.
Nitamtukuza Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Heri mtu yule anayemkimbilia. Kiitikio: maskini huyu alilia, naye Bwana akamsikiliza. Uso wa Bwana ni juu ya watendao maovu, ili afute kumbukumbu yao duniani. Wanyofu waliita, Bwana akawasikia, akawaokoa na shida zao zote. Kiitikio: maskini huyu alilia, naye Bwana akamsikiliza. Bwana yu karibu nao waliopondeka moyo, naye huwaokoa wenye kuvunjika roho. Mateso ya mwadilifu ni mengi, lakini Bwana humwokoa na taabu zake zote. Kiitikio: maskini huyu alilia, naye Bwana akamsikiliza. Shangilio la Injili. Aleluya, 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 aleluya. Tomaso, kwa kuwa umeniona umesadiki. Wana heri wale wasioona na bado wanasadiki. Aleluya, aleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yohane sura ya 3, Yesu alimwambia Nikodemo, atokaye juu ni juu ya wote. Mwenye asili yake katika ulimwengu ni mtu wa ulimwengu, na maneno yake ni ya ulimwengu. Lakini yeye atokaye mbinguni ni juu ya wote. Aliyaona na kuyasikia ndiyo aliyoshuhudia, ila hakuna apokeaye ushuhuda wake. Apokeaye ushuhuda wake anautia muhuri ukweli wa Mungu. Maana yeye aliyetumwa na Mungu husema maneno ya Mungu, kwa maana Mungu anampa Roho pasipo kipimo. Baba ampenda Mwana na ameweka yote mikononi mwake. Amsadikie Mwana anao uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, ila hasira ya Mungu inabaki kwake. Injili ya Bwana.
Sifa kwako
Kwako e Kristo. Wapenzi wa Mungu, leo tunafuata safari ya mitume katika somo letu la kwanza.
Na kitabu hiki ambacho tunakisoma kipindi cha Pasaka ni kuonesha jinsi ambavyo Injili inaenda kuendelea mbele hata baada ya Kristo kuweza kuwaaga wanafunzi wake. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini mara kwa mara mimi hukiita kitabu cha mateso ya mitume. Ni kwa sababu wanateseka, wanakataliwa, wanapelekwa gerezani, wanapewa majina mengi sana na watu, na zaidi wengi wanakufa kwa ajili ya Kristo. Katika somo la kwanza la siku ya leo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia aya 27 hadi 33, wanafunzi baada ya kuendelea kumhubiri Kristo hata baada ya kukatazwa, leo wanaletwa katika baraza la hawa Masanhedrini, ambao ni kikao kikubwa cha makuhani ambao walikuwa ni kama mahakama makubwa katika nchi. Wakawaleta mitume hawa mbele, wakawaleta mbele ya hawa makuhani na kuwahoji, na wanaanza na kuambia, tumekuwa tukiwakataza msifundishe kwa jina la huyu mtu, huyu mtu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Mafundisho yake mnaleta damu yake juu yetu. Hawa Masadukayo, Masanhedrini walifikiria kwamba Kristo waliyemuua, waliyemzika, yeye kupitia kwa kifo ilifika mwisho. Angalia majibu ambayo Petro na mitume wanajibu hawa Masanhedrini. Wanasema ni sharti kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na ndio maana Petro anaendelea na ushuhuda na kusema kwamba kuwakumbusha Masanhedrini kwamba kifo hakikumzuia Kristo. Kristo waliyemsulubisha, Kristo waliyemzika, Kristo waliyemwekea mawe na jiwe nzito ameweza kufufuka, na kwa jina lake wataendelea kuhubiri liwe liwalo, neno ambalo ni la Mungu. Wapenzi wa Mungu, la msingi leo na jambo la kutafakari ni maneno ambayo Petro na mitume wanawajibu hawa Masanhedrini kwamba sharti kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ni rahisi kusema mambo hayo, lakini katika shughuli zetu patashika za kila siku, wakati mwingi tunajipata tukimtii mwanadamu kuliko huyo Mwenyezi Mungu. Na hasa kipindi cha sasa, kipindi ambacho leo hii dunia ndiyo inazungumza, wakubwa ndio wanazungumza, tumekosa sana kuutii sauti ambayo ni ya Mungu. Na leo hii ninaangalia na ninaona kwamba hata sisi kanisa tunapotaka kufanya ibada tunaangalia kama wanadamu wanatuangalia. Tuombe kipindi hiki, maneno haya ambayo hawa mitume na Petro wanasema sharti kumtii Mungu kuliko wanadamu, ikaweze kuingia katika maisha ya kila mmoja wetu. Wakati mwingi tunafeli na kuanguka kwa kishawishi cha kuweza kuwasikia wanadamu. Jumapili inapofika, usingizi unakuwa tamu zaidi na unakosa kumtii Mungu, unatii usingizi wako. Wakati mwingi sauti ya Mungu inakuita njoo kanisani kwa sala, lakini afadhali uende ukaweze kuona mipira, mechi na kadhalika, kwa sababu sisi tunawasikia sana wanadamu kuliko kumsikia Mungu. Na nakumbuka sana wakati mmoja, wakati ambapo Yeremia alikuwa anapokea unabii na Bwana, Bwana alimwambia aende katika kabila fulani ya taifa la Israeli, aende kuambia kwamba wafanye mambo mengine. Na kwa hivyo Yeremia alipoenda akamwambia, natakana muweze kufanya mambo haya. Wale wazee wakamwambia, sisi kulingana na mila na desturi za baba zetu haturuhusi kunywa pombe, haturuhusi kufanya mambo mengine. Na basi Yeremia akarudi kwa Bwana na kumuuliza, Bwana, maneno haya yalikuwa na maana gani? Ndio Bwana akamwambia Yeremia, nataka kufundisha kitu kimoja, kwamba hao wanadamu wanasikiliza sauti ya baba zao na babu zao wanadamu, na wanakosa kusikiliza sauti yangu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, lazima tuweze kuchagua chaguo lililo bora. Sharti kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Yeremia atarudia na kusema kwamba anayemtegemea mwanadamu amelaniwa. Na ndio hivyo ambavyo Kristo anazungumza katika Injili ya leo. Yule ambaye ametoka duniani anafikiria kama mtu wa dunia, na yule ambaye ametoka mbinguni anafikiria kama mtu ambaye ametoka mbinguni. Sisi si wa dunia hii, sisi ni watu wa mbinguni, kwa sababu tumepokea ubatizo na tumeitwa wana wa Mungu. Na kwa hivyo sisi, kwa sababu ulimwengu wetu si wa hapa, Wacha tukaweze kuongozwa na huyu Mungu ambaye ametoka juu, na Roho wake Mtakatifu atupatie bila kipimo, kwa sababu Kristo anasema yule ambaye anamwamini mwana huyo ana uzima ndani yake, na yule ambaye hatamwamini mwana huyo atabaki na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Kristo penzi, sharti tuweze kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Mwanadamu ana mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Mwanadamu hana ahadi, lakini Mungu huweka ahadi zake. Mwanadamu ni muongo, lakini Mungu si muongo. Mwanadamu atakufa, lakini Mungu hataweza kukufa. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa maana kwa wema wako tumepokea mkate huu tunakutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, tujalie uwe kwetu mkate wa uzima wa milele. Utukuzwe Mungu milele.
Utukuzwe Mungu milele.
Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa maana kwa wema wako tumepokea divai tunakutolea. Divai ni tunda mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, ujalie kwetu kinywaji cha Roho. Utukuzwe Mungu milele.
Utukuzwe Mungu milele.
Salini ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokea sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi, kwa mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu, sala zetu zipae kwako pamoja na sadaka na dhabihu tunazotolea. Tutakaswe kwa huruma yako, tufae kuzipokea sakramenti za rehema yako kuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tumeinua kwa Bwana. Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye alipotoa mwili wake kwa sadaka, alikamilisha kafara za zamani kwa sadaka ya kweli msalabani. Na alipojitoa kwako kwa ajili ya wokovu wetu, yeye mwenyewe alijifanya kuwa kuhani, altari na mwana kondoo. Na kwa hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka na furaha kubwa popote duniani, nao malaika wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho yako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari akateswa, alitoa mkate kushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, tweni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe tena, akushukuru, akutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, tweni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tukutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tukushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tuomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi na washiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu Dominic na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tukuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tukuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Amina.
Kwa njia yake Pamoja naye na ndani yake wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina.
Amina.
Na sasa tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tukuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako na chini amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Tazameni huyu ni Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri wote sisi tulioalikwa kwenye karamu hii. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde sote tupate uzima wa milele. Amina. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Haleluya. Tuombe. E Mungu Mwenyezi milele, wewe watuponya kwa kufufuka kwake Kristo ili tupate uzima milele. Utufundishe matunda ya sakramenti, utuzidishie matunda ya sakramenti ya Pasaka na kutujaza mioyoni mwetu nguvu ya chakula hiki cha wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mwenyezi Mungu apende sasa kuwabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twendeni na amani ya Kristo. Misa imekwisha. Aleluya, aleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.